Naam, tugeukie taarifa nyingine ambapo zaidi ya wanasiasa 50 wanachunguzwa kuhusiana na matamshi ya chuki. Aidha, kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji sasa anasema kuwa uchunguzi dhidi ya wanasiasa hao utaendelea ama unaendelea na watafikishwa mahakamani hivi karibuni.
Tupate taarifa yake Francis Mtalaki kutoka Mombasa.
Huku kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti zikishika kasi, asasi za kukabiliana na semi za chuki zinaonekana kuwalenga wanasiasa wanaotumia mikutano ya hadhara kuwachochea wenyeji. Kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji sasa akisema kuwa zaidi ya wanasiasa 50 wanachunguzwa hata kabla ya tume ya IEBC kupuliza kipenga rasmi.
I think that will be determined by not only the agencies but also Kenyans in general. It cannot be that everybody is asking us, are we prepared? The question is also, as Kenyans, what are we going to do and how prepared are we to ensure that we are not incited by the politicians and that we are not taken advantage of.
Haji anasema kuwa uchunguzi wa kina unaendelea dhidi ya wanasiasa hao wanaodaiwa kueneza siasa potovu na kuwa watakapokamilisha uchunguzi, mkono wa sheria utawanasa.
Politicians who are inciting people, I think we have taken action on most of them that have come to our attention, and we're in court prosecuting some of them, and some of them investigations are not yet complete. Once they are complete, then we will also prosecute them.
Akiongea katika hafla ya kuwatuza zaidi ya vijana 120 waliopokea mafunzo ya kibiashara kaunti ya Mombasa, Haji amewataka vijana kutotumiwa kwa kuzua vurugu au vita, akisema hata wao mkono wa sheria utawakabili.
We should agree that we are going to compete. Those who are going to compete will either there'll be a winner and there'll be a loser. I think the other thing that is being done to address issues of elections is ensuring that systems are in place to reduce any incidences of fraud or election rigging.
Haji amewaonya Wakenya dhidi ya kuwachagua viongozi ambao maadili yao yana madoa, akisema ndio njia pekee ya kukabiliana na tatizo hili. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Na swala zima la vijana kuchochewa katika kuzua ghasia katika uchaguzi mkuu huwa linajirejelea kila wakati ambapo uchaguzi mkuu unafanyika, na ndiposa sasa mwanahabari wetu katika eneo la Machakos aliweza kuzungumza tu na baadhi ya wale vijana ambao wako katika kaunti hiyo kuangazia swala zima la uchochezi jinsi unavyofanyika na vilevile kabisa wanasiasa vijana kujitosa ulingoni na ni vipi ambavyo huwa jamii linawatarejea na ni vipi ambavyo huwa wanafanya kazi zao. Tupate kusikia wananchi hao wanasemaje.
Serikali imejaribu, lakini bado kuna upungufu kwa hayo majaribio yao, kwa sababu tunaona wanasiasa wengi na hata wananchi wengine wa kawaida wanaeneza hizo chuki na hatua ya kutosha haichukuliwi.
Serikali iko sawa, sababu kama ni mambo ya chuki, serikali haiwezi penda raia wao ama wananchi wao waendelee na vita. Kwa hivyo tunaona serikali iko sawa, kwa sababu sasa kama niko hapa mimi ni Mkikuyu, hapa niko Wakamba, sijasikia jambo lolote la fujo.
Serikali imetia juhudi juu wale wanaenyezea hizo fununi za kuchochea wote wanakamatwa. Naomba iendelee hivyo.
Kwa upande wangu, serikali saa zingine inatia juhudi, unaona watu wakikamatwa mpaka wanapelekwa kotini, lakini saa zingine kuna wengine unasikia wanaongea ma hate speech na bado wako huku wanatembea tu. Serikali inapaswa kuangalia pande zote mbili.
Through kupitia the National Cohesion and Integration Commission ambao wameweka mikakati guidelines ambayo zina monitor wanasiasa kupitia mitandao na everywhere na mainstream, ambao wanaoeneza maongezi mabaya wanaonekana wakishikwa na kuwekwa kutiwa mbaroni and wanapitia justice ambavyo vinafaa.
Mi kwa maoni yangu naona serikali inajaribu kupigana na wanaoongea maneno ya chuki wakati wa siasa, kwa sababu kuna hizi bodies kama NCIC zinaangalia kwa umakini sana.
Tunaona serikali imefanya juhudi kila wakati, tunasema iendelee hivyo, tushikane, Kama saa hii tunaendelea karibu na uchaguzi, tunasema tukuwe na uwiano, umoja katika nchi yetu.
Naam, ni maoni tu kutoka wananchi kutoka Machakos wakizungumzia tu matamshi ya chuki na vile yanavyoathiri masuala ya uchaguzi kila mara, hususan vijana wanapohusishwa katika masuala kama hayo. Na hivi sasa naarifiwa kwamba pia tutazame ama tusikie maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Kiambu kuhusiana na mada yetu kwa ujumla, vijana katika siasa, matamshi ya chuki vile vile na mienendo ya wanasiasa humu nchini.
Haifai kwa mwananchi wowote wa hii Githurai na kila mahali sehemu yoyote inaonekana. Haifai mkubwa awe anaongelelea mwingine vibaya.
Washikwe, wafunguliwe mashtaka.
Hatua ambayo inafaa ichukuliwe kwa mtu yoyote, kiongozi yoyote ambaye anatoa matamshi mabaya. Kiongozi ni mfano mzuri, anafaa chukuliwa hatua kali, ashikwe na asisimame katika kitu chochote.